Mambo vipi wananchi? Mambo vipi wa Tanzania? Siku ya pili ya mazoezi hapa kwenye uwanja wa chuo cha Pretoria imalizika vizuri, na nyuma unaona hapa ni wachezaji wa Young Africans wakirudi baada ya kumaliza session yao ya leo. Session ilikuwa nzuri kabisa na alhamdulillah wachezaji wote wameshiriki kwenye session hii kwa program zao tofauti tofauti, na tunaamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa dua zenu wa Tanzania, dua zenu mashabiki na wanachama wa klabu Young Africans, kikosi chetu kwenye hali nzuri kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. Kesho inshallah itakuwa ni siku yetu ya kufanya mazoezi ya mwisho ya maandalizi ya mchezo huu wa pili robo finali dhidi ya Mamelodi, na mazoezi haya tutayafanya kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa mchezo pale Loftus. Na kabla ya kwenda kwenye training ambao utaifanya majira ya saa 10 kwa hapa, tutakuwa pia na mkutano wa waandishi wa habari ambao kocha wetu Miguel Gamondi na Skudu Malase Makudubela watakwenda kutuwakilisha kwenye mkutano wa waandishi wa habari, kuzungumza na waandishi wa habari wa hapa South Africa, lakini kwa wale ambao wamesafiri pia kutoka Tanzania kuja hapa. Kubwa ni kuwaomba mashabiki wa Young Africans wale ambao tayari wameshaingia hapa Afrika Kusini kuwa watulivu na kujiandaa na siku ya mchezo siku ya Ijumaa, lakini pia kwa wale ambao wako safarini, taarifa tulizowasiliana nazo tayari wametoka Zambia wanaingia Zimbabwe. Mungu awajalie safari njema, mje mkiwa salama, na naamini nguvu yenu ndiyo tunayoisubiri hapa Pretoria. Nguvu yenu, dua zenu tunaisubiri hapa Pretoria, na inshallah tutakuwa pamoja, tutashangilia pamoja na Young Africans itapata matokeo mazuri kwenye ardhi hii, na Ijumaa tutaandika historia ya kumtoa Mamelodi na Yanga kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bye.